Je, wewe ni mfanyabiashara na unahangaika namna ya kusafirisha mizigo yako kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe? Sasa Njombe Cargo ni kampuni pekee iliyopo mkoani Njombe ikiwa imesajiliwa kisheria inayotoa huduma za ufungaji na usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam kuelekea Iringa, Mafinga, Makambako, Njombe, Makete, Ludewa na mikoa mingine Tanzania. Huduma zetu ni za uhakika na za haraka. Pia kampuni yetu inafanya mawasiliano na wateja ili kuwapa taarifa juu ya mizigo yao pindi inapofungwa, kupakiwa, ikiwa njiani na hatimaye inapofika katika kituo husika. Ofisi zetu zinapatikana Njombe, mtaa wa Kwivaha, mkabala na Africa Guest House, au tupigie simu namba 0758 27 17 12 au simu namba 0755 06 52 73 au simu namba 0757 07 78 44. Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Kamata kwenye jengo la Bavaria, au tupigie simu namba 0763 17 98 35 au simu namba 0762 30 72 90. Kwa uhakika wa huduma bora na salama za usafirishaji wa mizigo yako, fika Njombe Cargo Express. Nyote mnakaribishwa.
Mtendaji wa kata ya Matembwe Bwana Majula Magafu ameyasema hayo mbele ya mwenyekiti wa jumuiya ya UWT ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Njombe wakati wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT walipokwenda kukabidhi msaada wa mifuko 50 ya saruji waliokuwa wameahidi kuwaunga mkono wananchi wa kata hiyo.
Sisi inakadiriwa kuwa sio chini ya wanafunzi 300 wanabaki nyumbani tu, kwa sababu ufaulu unakuwa mdogo, hawaendi kwenye shule maalum, alafu matokeo yake wanabaki nyumbani kusaidia wazazi. Wanaweza kuwapeleka shule za private ni wachache sana. Kwa maana hiyo shule hii inaweza ikawa ukombozi kwa wale watoto ambao wanakuwa wazazi wao hawawezi kuwapeleka shule zile za binafsi. Kwa hiyo kadirio la watoto 300 wanabaki hawaendi shule.
Sasa hivi kwenye kata hii ya Matembwe hatuna shule ya kata. Hata hivyo wanafunzi wengi walikuwa wanaenda kusoma, waliokuwa na faulu kwenye shule zetu za msingi katika kata hii walikuwa wanaenda Lupembe Sekondari. Lakini shule ya Lupembe Sekondari nayo sasa hivi inakwenda kuwa shule ya wavulana tu. Kwa maana hiyo kwenye kata ya Lupembe na kata hii ya Matembwe kwa sasa tutakuwa hatuna shule.
Awali afisa maendeleo wa kata ya Matembwe Bi Nabola Maindu akisoma taarifa kuhusu ujenzi wa shule ya kata ya Matembwe amesema ujenzi wa shule hiyo ulianza toka mwaka 2017 na mpaka sasa zaidi ya shilingi milioni 30 zimeshatumika.
Mpaka sasa imetumika shilingi milioni 38 tu. Wananchi wanaendeleza ujenzi kwa michango ya fedha na nguvu kazi. Hivi sasa majengo haya mawili, kati ya hayo moja limeezekwa na lingine limepigwa kenchi. Wananchi wana moyo sana wa kuchangia ujenzi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa UWT wilaya ya Njombe Beatrice Malekela amepongeza hatua ya wananchi na wadau wa maendeleo kwa kujitoa kujenga shule hiyo na kuahidi UWT itaendelea kuwaunga mkono ili ujenzi wa shule hiyo ukamilike kwa wakati.
Tutahakikisha kwamba na sisi tunatafuta wadau wengine ili na sisi tuweze kutia mkono hapa, wanafunzi waweze kuendelea kusoma ili jambo la mama liweze kutimia. Kwa hiyo tuhakikisha na sisi tunaunga mkono. Kuunga mkono juhudi za kata ya Matembwe ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Popote alipo na sisi tupo.